Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Desemba 12 mwaka 2023. Kichwa cha somo kinasema chimbuko la hekima isiyotoweka, na fungu ni katika Yohana 6 fungu la 63. Limeandikwa, maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa asubuhi ya leo. Muda huu tunaposoma neno hili, fungua akili zetu, tusaidie tuelewe kile ambacho unahitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Maneno ya Kristo hayana chochote ambacho sio cha muhimu. Hubiri la Mlimani ni hotuba ya ajabu. Hata hivyo, mtoto anaweza kulisoma bila kupata shida ya kulielewa. Mlima wa Baraka ni mfano wa kilele cha juu cha kiroho ambacho ndicho kilikuwa kiwango cha kiroho cha Kristo mwenyewe. Kila neno alilolitamka lilitoka kwa Mungu na alilisema kwa mamlaka ya mbinguni. Maneno hayo niliyowaambia, alisema, ni roho tena ni uzima. Yohana 6 fungu la 63. Mafundisho yake yamejaa ukweli unaojenga, unaookoa na hayawezi kulinganishwa na shauku za juu na tafiti makini kabisa za wanadamu. Alikuwa anafahamu uharibifu mkubwa uliokikabili kizazi cha wanadamu na alikuja kuokoa roho kwa njia ya haki yake mwenyewe, akileta kwa ulimwengu uhakika mahususi wa tumaini na uponyaji kamili. Ni kwa sababu maneno ya Kristo yanapuuzwa, kwa sababu neno la Mungu linapewa nafasi ya pili katika elimu. Ndiyo maana upagani umeenea na uovu unasambaa kila mahali. Mambo yenye uzito mdogo hupewa nafasi kubwa katika akili za walimu walio wengi leo. Mzigo wa mapokeo ukiwa na mambo machache yanayofanana na ukweli unaletwa katika mitaala ya masomo yanayofundishwa katika shule za ulimwengu. Nguvu ya mengi ya mafundisho ya wanadamu ipo katika nadharia na sio ukweli. Walimu wa leo wanaweza kutumia tu uwezo wa walimu waliotangulia, na bado pamoja na umuhimu mkubwa unaoweza kuambatanishwa na maneno ya waandishi wakubwa wa kibinadamu, kuna kutokuweza kwa wazi kufuatilia hadi kufikia kwenye kanuni iliyo juu ya kwanza, chimbuko la hekima isiyokosea. Kuna kukosa uhakika kunakoumiza. Utafiti wa daima unaotafuta uhakika unaoweza kupatikana tu kwa Mungu. Tarumbeta ya ukuu wa mwanadamu inaweza kupigwa, lakini ina sauti isiyokuwa na uhakika, haiwezi kuaminika, na wokovu wa roho hauwezi kutegemewa kupatikana kwa njia yake. Katika kupata elimu ya kidunia, wanaume na wanawake wamefikiria zaidi kupata mali na wameweka Biblia pembeni bila kujua kuwa Biblia ina hazina yenye thamani kubwa zaidi kuliko vitu vyote vingine. Kushindwa kuisoma na kutii neno la Mungu kumeleta machafuko ulimwenguni. Wanadamu wameacha ulinzi wa Kristo na kwenda kuwa chini ya ulinzi wa mwasi mkuu, mfalme wa giza. Moto mgeni umechanganywa na moto mtakatifu. Counsels to Parents, Teachers and Students, ukurasa wa 439 na 440. Tafakari zaidi. Ikiwa Yesu sio chimbuko langu pekee la hekima isiyokosea, ni nani ninayetafuta kwake msaada ili nifanye maamuzi sahihi katika maisha?